Kwa hatua aliyotufikisha sasa hivi na kwa uwezo wake, changamoto zilikuwepo nyingi mpaka kufika kwenye ushindi. Kwa ni jambo la kusema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa tunaishukuru na serikali ya Jamhuri ya Tanzania ya Muungano Tanzania kwa maandalizi yaliyotuandalia, tumeweza kujiandaa vizuri na mpaka sasa hivi tulipofikia tumeweza kuiletea nchi yetu medali. Tunaomba waendelee kutusapoti katika mchezo wetu wa ngumi ili tuendelee kuleta medali zaidi na zaidi katika nchi yetu.
Umesema changamoto zilikuwa ni nyingi, ni changamoto gani hizo ambazo umekutana nazo?
Changamoto ni nyingi kwa sababu kila mmoja anajiandaa kwa wakati wake na kila mtu amejiandaa kivyake. Kwa hiyo sasa unafika unakuta mwingine amejiandaa zaidi yako, lakini changamoto inakuwepo, unajitia moyo, inabidi ushinde.
Pengine ukipata nafasi tena kwenda kuiwakilisha Tanzania, umejipanga vipi?
Nafasi nategemea kupata nafasi tena kwenda Olimpiki ni yangu na dhumuni langu ni kuletea medali ya Olimpiki Tanzania, gold medal. Kwa hiyo tuombeane dua Watanzania wote na tuweze kushirikiana tuweze kufika malengo.
Hata hivyo haikuwa kazi rahisi, mliwezaje mpaka kufikia hatua hiyo?
Yaani kuweza sio kazi rahisi kuweza. Kwa ni ushirikiano tuliopeana na ndugu zangu wana michezo wote tuliokuwepo Tanzania kule na maandalizi yaliyokuwepo kwa makocha yetu, na tumeweza kusikiza kile kwa kocha alichokuwa akiona madhaifu yanayotokea, basi tuweza kuyatumia na ndio maana tumepata ushindi kama huu. Asante sana.